Karibu tena katika EPC Inspiration Team, timu ambayo Bwana ametusaidia kufichua mambo ambayo yalikuwa ya siri ambayo hayajulikani. Yeremia aliambiwa na Bwana, nitakufunulia mambo ya siri usiyoyajua, na misingi ya dunia pia hakuna aijuae. Lakini Bwana ameonyesha jambo la siri ambalo nitalisema siku hii ya leo. Nikiona tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018, nikaona ni kwamba Mungu alipokuwa akiumba dunia alitembea katika wingu jeupe pamoja na jeshi lake kubwa, na alipokuwa akienda basi alipita juu ya Marekani, akapita juu ya Europa, akaingia Afrika, akaingia Asia. Baada ya kuingia Asia akafika nchi inayoitwa Indonesia. Basi alipofika pale, alipomaliza kuumba, aliweza kumuumba mtu akamuita Adamu, na nikaona vile alivyoweza kumuumba, na pia nikaona mti wa uzima katika ile nchi ambayo matawi yake naliweza kuyagundua. Na baada ya hiyo nikaona kulikuwa na watu wawili watu hao ambao alikuwa akitembea nao. Mmoja alikuwa anaitwa Damaris Myahudi na pia sierralleon wa Tizra. Hao ndio watu ambao Elohim aliweza kuwa nao, na ndio akawaacha waweze kumhudumu Adamu katika nchi. Kisha nikaona wakati ambapo alikuwa anatembea baada ya kumuumba mtu, mtu akamuasi, na Elohim akashuka katika wingu akaja akamkuta huyo mtu ameasi. Basi akamtafuta, na alipomtafuta, alipompata, akamuuliza, kwa nini umeasi? Kwani umekula matawi ya mtu wa, matunda ya mti wa uzima? Lakini yeye kama vile imeandikwa, aliweza kusema yeye ni kudanganywa, alidanganywa. Na baadaye sasa, baada ya kujua kwamba ako uchi, ndipo akawamwambia yule aliyekuwa anaitwa Damaris Myahudi na huyu sierralleon wa Tizra wamuundie huyo mtu nguo. Na ile nguo walimuundia ilikuwa ni nguo mrefu, sio ile tunaosoma katika watu natufundisha. Maana hiyo nguo ilikuwa imekatwa. Siku hizo nikaona kwamba mbuzi walikuwa wakubwa kama ng'ombe. Sasa ndio Adamu, mbuzi ikachinjwa na hao watu wawili, mmoja anaitwa Damaris Myahudi na sierralleon wa Tizra, wakaweza kuchinja hiyo mbuzi. Baada ya kuitoa na wakatoa kichwa, na baada ya kutoa kichwa basi wakabakiza hii kitu inakaa hapa kama full neck. Alafu baada ya kuiweka hapa hivi ikakuja ikafika hapa wakakata, ikabaki mikono na mkono upande huu. Alafu hii nguo kwa sababu ilikuwa ni ngozi mrefu iliteremka mpaka miguuni. Alafu hapa hivi wakakata vitu ambavyo vinakaa kama zinateremka, na hapa hivi karibu na kiuno kingine ikateremka, na hapo kunyuma ikateremka, na hapo nyuma ikateremka, na hapa ikakuja hivi, na hapa ikakuja hivi, na hii ingine pia ikakuja hivi, na hii ingine ikakuja hivi. Sasa ikabidi kwamba hii kitu ndio Adamu alikuwa anafunga hii na anafungia hapa. Sasa hapa inawachwa wazi. Sasa ilikuwa inakaa hivi. Alafu hii inafunga na ingine inafunga, alafu inawachwa hapa, hapa inakuwa wazi. Kwa hivyo hiyo ndio nguo ambayo Adamu alipewa kutoka kwa ngozi ya mbuzi. Ni mbuzi mkubwa kama ng'ombe aliyechinjwa, ndio Adamu akapewa nguo. Kwa hivyo si kama ile huwa tunaona sisi eti ni matawi pengine wamefunika ati ni kangozi. Hapana, huyo ni nguo waliundiwa rasmi na hawa watu wawili anayeitwa Damaris Myahudi na sierralleon wa Tizra. Hayo ndiyo Bwana aliyonionyesha na ndio nimewafunulia siku ya leo. Tena Bwana akanionyesha jambo lingine, nikaona kwamba ni mtu anayeitwa Methusela, mtu ambaye aliishi miaka mingi katika dunia. Huyu alikuwa na mke, na huyo mke alikuwa anaitwa Kindihara, na Kindihara ni msichana wa mtu alikuwa anaitwa Lameki. Pia Bwana akaonyesha jambo lingine ati Rutu mkewe alikuwa anaitwa Hanoa, na watu wengine wanamuita Hanova. Kwa hayo ndio Bwana alinijalia na akanifumbulia hiyo siri. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo katika unabii tunaoendelea kutoa. Karibu katika EPC Inspiration Team. Ni timu nzuri na ni nyakati za mwisho.